Kura yako fyucha ya kitaa. Kura yako fyucha ya kitaa. Kura yako. Kwa hiyo kura yako ni kesho ya mtaa wako, usiichukulie poa kura yako. Kwa hiyo kila mtu akatoke na kwenda kupiga kura.
Ni mkuu wa wilaya Babati Emmanuela Kaganda wakati wa bonanza la uchaguzi lililokuwa linalenga kuhamasisha wananchi mbalimbali kujitokeza siku ya Novemba 27 mwaka huu.
Ndugu zangu, ni kujiweka fit kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyojua, tutakuwa na masaa 8 tu ya kupiga kura. Tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10 mwisho. Kwa hiyo tufanye mazoezi ili siku ile tukiamka, ukiamka tu piga mswaki na wa uso, uhitaji hata kuoga, we kimbia kituoni, nenda kapige kura, kwa sababu masaa ni machache, masaa 8 tu. Ukichelewa unaweza ukajikuta unashindwa kupiga kura.
Bonanza la michezo lililofanyika mjini Babati limeenda sambamba na utoaji wa elimu juu ya madhara yatokanayo na rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Bahati Stafu ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Manyara. Hapa anawahimiza vijana pamoja na wapiga kura kuepukana na vitendo vya rushwa ambavyo vinaweza kusababisha kupatikana kwa viongozi wasio waadilifu.
Tunakemea rushwa kwa sababu rushwa ni adui wa haki, na sio tu adui wa haki, pia rushwa ni adui wa maendeleo. Rushwa adui wa nini? Kwa hiyo tuwe na uchungu na nchi yetu, kuhakikisha tunapata viongozi ambao sio mazalia na wala hawatokani na nini? Na rushwa. Kuzuia rushwa, kuzuia rushwa, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize nini? Kwa hiyo tunawataka wafuatao: wasimamizi wa uchaguzi, wapiga kura, wagombea, vyama vya siasa na wewe raia, wote kwa pamoja tukemee rushwa kwenye nini? Ukiona dalili zozote, toa taarifa wapi? Toa taarifa wapi?
Bashir Kanyunyu ni afisa uchaguzi jimbo la Babati mjini. Hapa anaeleza mambo ya kuzingatia siku ya kupiga kura ifikapo Novemba 27 mwaka huu.
Kwenye kituo cha kupiga kura kutakuwa na masanduku manne. Sanduku moja litakuwa ni kwa ajili ya kura ya mwenyekiti wa kijiji, sanduku lingine ni kura ya mwenyekiti wa kitongoji, sanduku lingine ni kura ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji mchanganyiko, na sanduku la nne litakuwa ni kwa ajili ya wajumbe wa halmashauri ya kijiji wanawake, kundi la wanawake. Kwa wale ambao wako kwenye mitaa, kwa maana ya mitaa ya hapa mjini na kule Bonga, kule kutakuwa na masanduku matatu. Sanduku moja ni la mwenyekiti wa mtaa, sanduku lingine ni la mjumbe wa kamati ya mtaa mchanganyiko, alafu sanduku lingine ni la kundi la wanawake, wajumbe wanawake wa kamati ya mtaa.
Kutoka mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds Viwanjani.